Kutoka jijini Dodoma ambako vikao vya bunge la 11 vinaendelea leo Septemba 10 mwaka 2018, Spika wa Bunge Job Ndugai ametangaza kupiga marufuku wabunge wanawake wanaoingia bungeni wakiwa wameweka kucha na kope za bandia. Kwenye kikao hicho, Spika Ndugai amesema kwamba kwa mamlaka aliyonayo anapiga marufuku wabunge wanaobandika kucha za bandia pamoja na kope, na kwamba suala la kujipodoa pia anaendelea kujadiliana na wataalamu wake. Spika Ndugai pia alieleza kuwa ataendelea kupokea maoni kuhusiana na suala la wabunge kujichubua. Awali, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile aliwaeleza wabunge kuwa kwa mujibu wa Sheria ya Chakula, Dawa na Vipodozi sura ya 219 inayosimamiwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa, yani TFDA, kucha za kubandika na kope za kubandika si vipodozi. Dkt. Ndugulile aliendelea na kueleza kuwa kwa sasa wizara kupitia TFDA haina utaratibu wa kudhibiti kope za bandia na kucha za bandia kwa kuwa hakuna sheria inayoipa mamlaka ya kudhibiti bidhaa hizo. Namnukuu, anasema kipodozi ni kitu chochote kinachotumika kwenye mwili au sehemu ya mwili kwa njia ya kupaka, kumimina, kufukiza, kunyunyiza au kupuliza kwa ajili ya kusafisha, kuremba, kupamba, kuongeza uzuri, mvuto au kubadili muonekano. Mwisho wa kunukuu. Naibu waziri huyu alieleza haya wakati anajibu swali la mbunge wa viti maalum Fatma Tafik. Amesema kila mwaka takriban wagonjwa 700 hupokewa katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam wakiwa na matatizo ya ngozi yanayosababishwa na matumizi ya vipodozi vyenye kemikali na kumeza vidonge vinavyobadili rangi ya mwili. Aliendelea kuwa watu hao wapo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya saratani na magonjwa ya ngozi. Hata hivyo, amesema wizara haina takwimu za kuonyesha madhara yanayotokana na matumizi ya bidhaa hizo kwa kuwa hakuna mfumo wa kupokea taarifa ya matumizi ya bidhaa hizo. Wakati anauliza swali la nyongeza, mbunge Fatma alisema kope bandia na kucha bandia vina madhara makubwa kwa watumiaji, hasa wanawake. Hivyo akauliza kwamba serikali haioni umefika wakati wa kufanya utafiti ili kubaini ukubwa wa tatizo. Dkt. Ndugulile amesema serikali imepokea ushauri wa mbunge huyo kuhusu suala la utafiti ili kufahamu ukubwa wa madhara na kuwa na takwimu. Ametoa wito kwa wananchi wabaki na ngozi zao za asili kwa kuwa zinawakinga dhidi ya miale ya jua. Tupe maoni yako juu ya suala hili kwenye comments. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.